Oya, umemsikia huyu Fidi?
Chizi.
Ah, chini umejiunguza bana, inakuwaje bro?
Bana mwe mambo vipi?
Karibu sana bana, wewe mzee.
Shukrani sana.
Mzee muda mrefu sana tulikuwa tunataka tuone
Samahani kwanza, subiri kidogo. Naomba mpe sifa zake, nakupa dakika
Nimpe sifa zake.
Dakika ngapi unampa?
moja, dakika.
Okay.
Katika sifa ambazo Mungu kakujalia. Nazungumza kikazi yani kwamba ni mtu ambaye dakika moja anaangalia dakika moja.
Muba.
Sifa za Bwana Fid Q ni mtu ambaye watu wanakutazama kama MC ambaye mwana hip hop, mwanaharakati ambaye anaandika mashairi mazuri. Sifa ya pili ni mtu ambaye unafundisha, sio tu kwamba kurap, yani unafundisha, una darasa lako la wanafunzi unafundisha hip hop. Sifa ya tatu ni mtu ambaye yani karibu watu wengi sana wanakutazama kwa kile unachofanya.
Ndio. Asante sana Mungu.
Yeah.
Umemaliza?
Asante sana.
Nimemaliza.
Okay, no bad. Fidi, karibu.
Asante sana.
Kwanza hongera sana kwa tuzo.
Nashukuru sana.
Najua tumekuwa tukisubiri muda mrefu. Na kitu ambacho nimekiona ni kwamba siku hizi mitandao ipo.
Ndio. Ndio.
Watu wana uwezo wa kusema mawazo yao mbele ya hadhara bila kuogopa.
Ndio. Kabisa.
Ingawa kuna wengine ukikutana nao wanakuwa wadogo, lakini akiwa kule anakuwa mkubwa.
Kabisa.
Ambacho nimejifunza ni kwamba 90% ya watu ambao mimi nawafollow, naona wanayoandika, walikuwa wanataka wewe ushinde tuzo kwa kiasi kikubwa kabisa.
Okay.
Na bahati mbaya zilipita kama mbili hivi ambazo walikuwa kwenye category, lakini haukuzichukua. Hizo mbili ambazo zilibaki ulipita nazo.
Ndio. Ndio.
Wewe kukosa tuzo kwa miaka mingine ya nyuma iliyopita, nakumbuka ulishawahi kupataga moja zamani, mbili zamani, lakini
Nipata mbili. Ndio. Ndio.
unafikiri lini ilikuwa unatakiwa kupata tuzo, then or now?
Kwanza kabisa niwakumbushe tu kwamba mara mwisho nimepata tuzo hizi za Tanzania ilikuwa ni mwaka, mara ya kwanza kupata kwa 2006. Mara ya pili kani 2007 nilipata best collab, ya ni hayo tu. Lakini baada ya hapo nikachezea mswaki mpaka 2014, kwa hiyo nilichezea nisugua benchi for like 7 years. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ile miaka 7 yote ilifikia tu kwa sababu Watanzania sio watu ambao wanakaa na kumbukumbu. Watanzania mpaka wakasahau kama nishai kupewa tuzo, kwa sababu miaka 7 ni mingi sana kwao wao kumbuka.
Ndio maana mimi nimesema moja.
Ni ukweli, lakini zilikuwa mbili nilipata 2006 na 2007. Kwa 2014 ilivyokuja kunipa ni kwamba ikawa ni kitu kama wamewafurahisha kila Mtanzania. Watanzania wengi walilia kwa furaha na nini, lakini na uhakika kwamba wao kama uongozi mzima watakuwa wamepata picha kwamba kuna umuhimu wa kuwa wanawapa tuzo watu wanaostahili.
Huyu akishaanza kuongea huyu. Ngoja kwanza, ngoja tu tufanye mambo yetu kabisa. So unataka turekebishe kabisa Mustafa?
Haina tatizo, nifanyie, lakini Musa, kama umekaa kibiashara usamba, lakini fanya mambo yako tena.
Haina noma. Kidogo tu. Mwache Mungu afanye mambo yake bana. Leo mimi najidai kwa sababu wewe uko hapa.
Haina shida.
Tosha. Aha, baba endelea. Mpaka unamsahaulisha ujue.
Hajasahau.
Nilichotaka niwakumbushe tu ni kwamba uongozi mzima au kamati nzima ya KTMA inahitaji kufanya kazi yao kwa bidii na kuchagua mtu ambaye anastahili, kwa sababu hamna kitu ambacho kinatia faraja kama kuona Watanzania wote wanakuwa wamefurahi kwa maamuzi ambayo mmeyachukua, kuliko kuwa mna kila siku mna makundi 30 kwa 80, 40 kwa 60, inakuwa sio nzuri. Ni muhimu kwa mnapata 90 kwa 10 ndio ikatae, kwa sababu ile 10 inaonyesha ni jinsi gani ni watu wana roho mbaya kwa katalia watu 90 wote. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Waswahili wanasema wengi wape.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wengi sana wanakuwa wanasema vitu vingi sana kuhusu hizo hizo tuzo. Pengine kwa sababu amekosa award ataongea vibaya kuhusu tuzo.
Yeah.
Mimi sija kusikia wewe hata siku moja kusema kwamba mimi nimejitoa, sitaki nishirikishe tena. Have you ever done something like that?
Nope, kwa sababu walitumia kauli yao moja ambayo mimi nadhani niliipenda na nadhani ndo nikaamua kuishi nayo kwamba mtu mpaka unakuwa nominated ni kwa sababu ya watu wanakuwa wamekupendekeza uwepo. Kwa hiyo mimi nikajiuliza kitu kimoja. Nipo tangu hizi tuzo tangu 2006 mpaka leo. Na kila siku nipo kwenye same category, best hip hop, best hip hop song, sijui mwandishi bora na vitu kama hivyo. Miaka yote. Sasa najiuliza, okay, hawa watu kila siku wananyima, hawajiongezi kwamba huyu mtu yupo siku zote na ana sura mpya, kwa sababu nakutana na sura mpya kila siku. Mwaka huu nilikuwa na sura hizi na naweza kuhakikishia mwakani nitakuwepo pia. Natoa jiwe pretty soon. Umeelewa vizuri? Naweza kuwepo mwakani pia. Naweza kana sura nyingine, sio ambazo nilikuwa nazo mwaka huu. Umeelewa? Kwa hiyo kila mwaka mimi nakutana na sura tofauti tofauti. Kwa hiyo nikajiuliza hawa watu, kwa hiyo shughuli yao wenyewe ni kunitafutia mtu mwingine waje wampe, lakini mimi wanaendelea kunipigisha mswaki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilichukulia kama hivyo na nikaona labda kuna siku watajiongeza. Kwa hiyo nikasema kwamba hii 2014 is now or never. Nikasema kwamba nashiriki kwa mara ya mwisho. Nilisema mwenyewe, sikutangaza nia. Lakini kwa ni mara yangu ya mwisho.
Baada ya hapa kama angenzengua ningewatangazia kabisa kwamba bana, mmenidhalilisha sana, mmeniangusha sana. Unajua unakumbuka ile speech ya Lowassa ile? Ile ilikuwa inanigonga kichwani siku zote ile. Kwa hiyo nitaka niwapigie ile speech afu kisha nijitoe.
Okay. Samahani kabla hujaendelea. Kila mtu anapenda kuwa bora. Kila mtu anataka kuwa bora.
Yeah.
Na kama ulivyosema, most of the time unapewa sura mpya kila siku.
Yeah.
Na pengine wanazipa hizo sura mpya miaka nenda miaka rudi, lakini wewe unakuwa uko pale pale. Kwa msanii mchanga ambaye pengine ndo mara yake ya kwanza kuwa nominated afu hashindi, inamfanyia nini ile?
Kwanza wasanii wengi wachanga wamekuja na wameweza kupewa zile sifa na heshima ambazo wengi, kuna mmoja mwingine anaweza kusema kwamba hawakustahili, lakini walipata nafasi. Kwa hiyo nafasi ya mtu ni nafasi ya mtu na bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Waswahili wanasema usilalie mlango wazi utang'atwa na mbu. Ushaelewa? Kulikuwa kuna umuhimu wa watu hawa kuset standards.
Fid Q bwana. Chuta katwa na mbu.
Umeshaelewa vizuri? Kwa sababu namna hii itasababisha mziki uwe kama familia fulani ya Kambale, mtoto Sharubu, mama Sharubu, baba Sharubu na nani, kwa kunakuwa hamna heshima. Hicho kwa tunakuwa tunarudisha game nyuma.
Bwana misemo yake bwana.
Wala si msemo muba. Ukifikiria vizuri kuna maana nyingi sana nimeweka ndani yake.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa, mimi nakuelewa wewe.
Inafanya nini kwa mtu ambaye, kwa sababu watu wanakuwa excited, umeshanielewa?
Yeah.
Na pengine vile ambavyo wewe unapokea jambo ni tofauti pengine na ambavyo mtu mwingine atapokea hilo jambo kwamba okay, I didn't win but I'm good. I know I'm good and I'll be good.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mtu ambaye hana mawazo hayo, inamfanyia nini?
Anatakiwa kumbuke kuna wasanii wengi sana hapa nchini ambao wanafanya vizuri kuliko, naweza nikasema pengine kuliko hata ambao tunawasikia hivi sasa. Ushaelewa vizuri. Lakini hawajapata nafasi ya watu hata kusikia kazi zao na kuwakubali au kuwaongelea vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapopata nafasi at least kwamba wewe ulikuwa nominated, inabidi ushukuru kwamba at least kazi yako ilifika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siku zote wanasema kwamba okay, hawanipi lakini kumbe kazi zangu zimefika, kazi zangu zinafika. Kwa hiyo kuna siku utajiongeza hawa watu. Na ndio maana hata siku ambayo nilioshinda nilishindwa kuongea chochote. Sababu kichwani kwangu nilikuwa nafikiria kitu kimoja tu, kuwaambia leo saa mbovu imepatia majira. Umeelewa vizuri? Basi ndio kwa shukrani yangu. Nikasema kwamba inaweza kuwa sio neno la busara, nilisave kidogo. Ndio niwaambie tu kwamba sina neno la kuambia zaidi ya kuwashukuru.
Nilikuona mimi, yani ulikuwa kama kuna kitu nataka kuongea lakini
Basi kitu ambacho nataka niongee ni leo saa mbovu imepatia majira. Basi.
jamani wamesikia kupitia Mkasi.
Okay, mimi nataka kujua. Kwa heshima mlizonazo nyinyi kwenye industry ya muziki na tuzo mnazopewa, hizo tuzo zinatakiwa kwa heshima mlizonazo mpewe hizo au mnazipokea tu kwa sababu ya kushow respect?
Ndio. Ndio. Kwenye semina niliwaambia watu wa tuzo kitu kimoja tu. Kwamba wakasema kwamba unajua sisi tuzo zetu ndio tuzo pekee ambazo watu wanapewa hela. Nikamwambia inabidi mwape watu hela kwa sababu tuzo zenu hazina uzito. Mimi najua mimi hizi tuzo mtu akipewa kama ya nje inampa heshima, mtu anaweza kawa endorsed, anaweza kawa nini, watu wote wanajua kabisa kwamba huyo ndio mtu ambaye anasumbua kwa muda huo, na kama ni biashara yeye ndio biashara yenyewe, ushanielewa?
Wanajua,
Lakini kwa sababu zikuja kuwa kama anakuwa anapewa mtu ambaye hastahiki, zifikia tu mpaka anaweza kupewa mtu kibao bora cha reggae, kumbe mtu hajaimba hata raga, mtu labda kaimba tu R&B lakini kapewa kibao bora cha reggae, ushanielewa vizuri? Kwa hiyo makosa kama yale kwa yako mengi kiasi yakasababisha watu wanajua muziki siku hizi. Watu wanajua muziki siku hizi, sio kama zamani. Mtu anasikiza anajua.
wanasikiliza na wanajua.
Alafu wasikilizaji wa Bongo wanaenda kuwa kama wasikilizaji wa nje. Nishaenda sehemu tofauti tofauti kama New York hivi au Amsterdam. Watu wanakuja kuangalia show yako na wao pia ni wanamuziki ambao hawajaingia studio. Kwa hiyo hamna kitu ambacho unaweza kuwadanganya. Ushanielewa? Kwa hiyo wana Bongo unapoona watu wanaanza kuwa wanaamka, wanakuwa wanajua muziki pia. Kwa hiyo wanakuwa wanaona kabisa kwamba aliyopewa hakustahiki na wanakuwa wanadharau. Ndio maana ikasababisha mpaka tuzo ikawa haina uzito. Umeelewa? Mtu anaweza akachukua mtu yeyote na asiwe anasumbua kwa sababu yoyote anaweza akachukua saa yoyote. Ukiamua.
Kwa hiyo unamuongelea vipi sasa Fid Q sasa hivi kutoka kule kwenye yule Fid Q, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu kazi kalilia, huyu kaichoka, mpaka sasa hivi siri ya mchezo?
Anabakia kuwa Fid Q yule yule kwa sababu hata leo ukimleta Makochera akapiga beat alafu mimi nikarudia mistari ya huyu mmoja anaingia mmoja anatoka, ita sound kama niliandika jana. Ushanielewa vizuri?
Yeah.
Yo.
Na hiki ndio kitu ambacho kwa
Damn.
My man. Aha.
Yeah.
ndio nilikuwa naambia watu kwamba siku nyingi nilikuwa naambia watu kwamba I'm so ahead of my time, I saw my future in the past tense. Nikimaanisha kwamba niko mbele ya muda kwa sababu nimeona mpaka wakati wangu ujao katika wakati wangu uliopita. Namaanisha kwamba naweza nikachukua huyu na yule leo na beat nyingine nikaflow kisasa, mistari ile bila kubadilisha hata neno moja na ikasound kama nimeandika jana. Umeelewa vizuri? And that's yeah.
To me, sorry kwa kukatisha.
Ulivyokuwa una sound zamani tofauti na unavyo sound sasa hivi.
Yeah.
Zamani ulikuwa una sound kama una njaa. Sasa hivi una njaa ndio, lakini kama umeshiba hivi.
Amepoza kidogo.
Kuna mabadiliko ya kimaisha, umeshaelewa vizuri kwa sababu kwenye CNN nilisema kwamba experience the best teacher. Experience makes the person better or bitter. Nikimaanisha kwamba tunabadilika kutokana na vitu ambavyo tunakutana navyo na nini na vitu kama hivyo. Zamani nilikuwa mgumu sana na nilichokuwa na represent nilikuwa nawakilisha yani kila kitu ambacho kilikuwa kinanihusu katika mazingira yangu. Nimeshakuwa member kwenye daladala, ushanielewa vizuri. Sasa kuwa member staff, sasa kuwa staff kwenye daladala lazima uwe na wambuzi fulani, akupigisha change ambayo staff hapo.
Stafu.
Kwa wambuzi fulani hivi mtu anakuwa anaona staff hapo. Jamaa anapitiliza. Ushanielewa? Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo vilikuwa vinawakilisha uhalisia wa maisha yangu ya kipindi kile. Maisha yamebadilika siku hizi. Nimefanikiwa, nimetembea karibia nusu ya Afrika, nimetembea karibia nusu ya Ulaya, Marekani na kwingineko. Sehemu nyingine nimeenda kusoma, sehemu nyingine nimeenda kama kwenda kufanya performances na vitu kama hivyo, na live band na ma DJ, nimetembelea seminars na vitu. Kwa hiyo tunabadilika kidogo. Ushanielewa? Maisha yanambadilisha tu mtu, lakini siwezi kuendelea kuwa yule wa moja niingia moja natoka, kati siko hivyo tena. Kuna mabadiliko kidogo.
Mimi
Sasa hizi wanaoingia watakuwa ni wengi, ambao wanatoka ni wachache.
Not really, lakini unajua mwisho wa siku ni kwamba hip hop is the realness of reality. Kwa hiyo unapotaka kujifanya kama mimi nina shida sana zile za zamani ambazo hivi sasa sina, nakuwa tayari na fake the funk ambayo inakuwa sio hip hop tena.
Kwangu mimi, samahani, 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 samahani.
Alafu salama, sorry kabla hujamuuliza Fidi. Leo mmemfanana chui rafiki yangu. Alafu umenitisha kinoma noma.
Tumefanana nini?
kama umefanana na chui eti na umemtisha sana.
Na chui. What happened?
Oh. Long story, but I'm gonna cut it short.
Bana, huyu hebu endelea huyu John bana, mambo yake.
Nafikiri nimeng'atwa. Haya mambo yanatokea. Kisi kuna kigonjwa kimeingia cha watu kujikuna kuna sana. Nahisi Muba ameniambukiza.
Mrudi nchini lini?
Niache kidogo.
Nataka kufahamisha kitu kimoja. Unajua ukiwa umetoka nje ya nchi ukaja hapa, ni sasa na mtu ametoka hapa ameingia msalani. Pata kukera dakika 5 za kwanza, but you get used to it. Umeelewa vizuri?
Yeah, lakini ugonjwa umeingia, nasikia watu wengi sana wanajikuna saizi.
Sio kweli. Mimi nipo hapa siku nyingi na sijikuni.
Yo, Muba ameumwa.
Ugonjwa huu umeingia juzi juzi tu.
Muba anaweza kama Muba anaweza kama amejifanya ameumwa, lakini Muba unaumwa kweli?
Alafu anasingizia allergy, sio allergy.
Ameumwa bwana.
Imetokea, ishatokea ila imepita, ni kwamba fresh sasa hivi. Dada yangu imemea kwake sasa.
Okay.
Sawa.
Tuachane na historia ya John, endelea.
Kwa experience yangu mimi, watu wengi wa pwani ndo wanakuwa wana maneno mengi sana na misamiati mingi sana na mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini wewe ni mtu wa bara, umetokea Mwanza huko. Pa jinsi ambavyo unaandika na Kiswahili ambacho unatumia, it's just amazing. Wapi unatoaga hivyo vitu?
Nimekuwa sehemu tofauti tofauti. Umeelewa vizuri, wakati niko mdogo nilisafirishwa nje na mamangu kimasomo, akawa ameenda kusoma. Sehemu tofauti tofauti nimepita. Pia mimi ndio ni Msukuma, lakini babu yangu ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye ni mwenyekiti wa Ilala Bungoni, anapatikana Ilala Bungoni na ni mwenyekiti, ni babu yangu. Ushanielewa? Ana misemo mingi, nakaa naye anadisia vitu tofauti tofauti na nini. Mstari ule kila siku ananiambia tu, mstari wa kupiga ngumi ya jicho na mpiga sikio. Akuuliza unaonaje na muuliza unajisikiaje? Nilitoka kwa babu yangu.
Tena
Nimekaa naye napiga story nini, akaniambia Mwamba, unajua siku zote akupigia ngumi ya jicho na yeye mpiga sikio. Akuuliza unaonaje na muuliza unajisikiaje, akaniambia subiri kwanza, subiri kwanza anakuja. Nikakimbia chumbani kwangu nikaenda kuandika kwanza, ndio tukarudi tena kupiga story kwa sababu siwezi kumuonyesha kama anachoongea na kiandika. Lakini nilikuwa nachukua punch nyingi kutoka kwa babu yangu katika story zile.
hapo hapo kuna watu wanasemaga ambao yani upeo wao unaweza kusema basi sijui ni mdogo au vipi, kwamba Fid Q ni mtu ambaye anatafsiri si mashairi kwenye vitabu, anachukua nini. Unawezaje kuambia watu kama hao?
Kwanza kitu kimoja ambacho watakao wakumbuke ni kwamba reading educates, kusoma kunaelimisha. Na pia kitu cha pili ni kwamba wanasema kwamba anayesema anajua kila kitu ni kwamba amechoka kufikiria, umeelewa? Tunatumia vitabu kwa sababu tunaambiwa tusome. Katika kusoma kule kuna vitu vingi tunakuwa tunajifunza na vitu kama hivyo, umeelewa?
Ulisema ukitaka kumficha nini, weka ujumbe kwenye vitabu.
Unataka kumficha Mwafrika, weka ujumbe kwenye vitabu. Sasa sio tu kumficha. Kwa jinsi Waafrika kwa vivo kusoma, unaweza kuweka hata milioni, sema milioni ataistukia, unaweza kumwekea hata dola 1000 katikati pale ya kitabu na asiikute. Kwamba bana sketch kitabu soma, kumbe wewe umempa dola 1000. Asifikie pale. Umeelewa? Kwa hiyo ni ukweli huwa napitia vitabu na kuwa inspired na vitabu tofauti. Kwanza album yenyewe ambayo tunatengeneza tatu inaitwa Kitaolojia. Nikimaanisha kwamba spirituality, elimu ambayo nimejifunza mimi kupitia mtaani. Mtaani wapi? Kwa kupitia vitabu ambavyo nimesoma, vitu ambavyo nimekutana navyo, vitu ambavyo nimeviona, vitu ambavyo nimevisikia. Kwa hiyo kitaolojia ni makusanyo ya vitu vyote hivi. Nilivyovisoma, nilivyovisikia, nilivyovipitia, vilivyonitokea.
Yeah.
Umesema kwamba umekuwa sehemu tofauti tofauti.
Umeenda sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Nataka uniambie jinsi ambavyo umekuwa. Sawa, kwenu kukoje? Kwa sababu tunajua kwamba watu wengi wametokea kwenye familia za kimaskini, hata mkate ulikuwa shida, pengine ilibidi ahamishwe vijumba kwa sababu mom couldn't take care of them, stuff like that.
Okay. Yeah.
Wewe ilikuwaje?
Alright. Kwangu ilikuwa ngumu kidogo, kama unakumbuka vizuri ile intro ya Agosti 13. Nililelewa na bibi kwa sababu kwa kuna mama ambaye anafanya kazi serikalini. Mama anaondoka asubuhi anarudi saa 10 jioni, 11 katoka kazini. Kwa bibi ndio kwa anatuhandle kwamba wewe nenda shule, wewe hii hapa shilingi 20 yako ya kula shule na vitu kama hivyo. Baada ya baba kuwa ameondoka, ushanielewa vizuri. Na katika nyimbo yangu ya
Aliondoka akawaacha au alikufa?
hakufa, aliondoka kwenda kuanzisha familia nyingine. Umeelewa? Katika nyimbo yangu ya Feni nisema kwamba sikujali baba ni mtu gani, nilichohitaji ni kumjua, anishike mkono nisiende mtaani, ndoto ambayo haijai kuwa. Nilikuwa nikimaanisha kwamba nakumbuka wakati niko darasa la 6 shule tuliambiwa leteni baba zenu. So leteni wazazi wenu, leteni baba zenu. Darasa letu wote wakaleta baba zao. Kasoro mimi, akaja mama kuniwakilisha. Mimi nikamchinjia mama shuleni. Nikamwambia mama, baba yuko wapi? Nikamchinjia kabisa. Mwalimu mkuu akanichukua akanipeleka ofisini akanifahamisha baba yako yuko busy, mama yako kaja kuwakilisha. Mimi mwalimu mkuu niloagiza nyinyi mlete wazazi wenu, nimemuelewa. Naomba ufute machozi, urudi unatabasamu. Na usiulize chochote, uendelee na shughuli zako.
Kumfariji bi mkubwa.
Sawa? Nikamwambia sawa, kwa sababu mwalimu mkuu wetu alikuwa anachapa kweli kweli yani wa primary. Basi nikarudi na tabasamu, pale ndipo nilipojifunza tabasamu fake, nikarudi na tabasamu.
Kama mzungu.
Umeelewa? Lakini moyoni nilikuwa ninaumia kabisa. Mamangu aliona hiki kitu kwamba huyu jamaa akammiss baba yake, anahitaji kumuona. Ndivyo tulivyofunga shule pale, akanichorea ramani, nikaenda kumcheki. Nicho kwa nakaa Nairobi, akaniandikia ramani vizuri kila kitu, akanigea mabovu, hela hoteli na nini, just in case ningemkosa naweza kukaa huko nikarudi, nikaenda kumcheki. Kiukweli alinisaidia sana, lakini pia nilichojifunza kwa mamangu ni kwamba kwa ni mwanamke ambaye hata siku moja sijawahi kukaa nikamwona anamponda babangu, babako mshenzi sijui nini, sijawahi kusikia hata siku moja. Yuko positive siku zote. Nataka kwenda kuonana naye, haina tatizo, anapatikana hapa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikijua babangu na mamangu wako poa, isipokuwa babangu yuko safari zake za kikazi tu. Mpaka nilipokuja kuwa na akili zangu timamu ndo nikajiongeza kwamba hawa watu kila mtu kachukua 50 zake. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira hayo. Nimekuwa katika familia ya mama ambaye ana watoto wawili, mimi nilikuwa ndio last born, ambaye ndio mtoto wake wa kiume pia. Lakini ni familia ambayo tunakaa na ndugu zetu wengine. Kwa hiyo hata katika makuzi yangu ya kielimu kuna elimu fulani ambayo nilitaka sehemu kwa ya malipo kidogo yako juu, na mamangu alinipa jibu moja tu kwamba da, hiyo shule naweza nikafaulu kupeleka, lakini ndugu zako watanungunika sana kwa sababu hela yake ni nyingi. Kwa hiyo alikuwa ni mama wa hivyo kwamba ndio watoto wote anakaa nao pale na analea, lakini wote anataka wape haki sawa. Umeelewa? Kwa hiyo hakutaka mimi kunipeleka katika shule ambayo nilikuwa nataka kwa sababu kwa na hela nyingi sana. Akaamua kunipeleka katika shule ya kawaida
Ili usome na wenzako wote.
ili nisome na wenzangu wote. Lakini hiyo kwa mtoto tayari ya kuwa ameshaingiliana na baadhi ya ndoto zangu na vitu kama hivyo. Yeah.
How did you end up kwenda kwenye kijumba baada ya kijumba sasa?
Baada Kijumba baada ya kijumba ukimaanisha?
Yaani kwamba ukaja Dar ukaona kana babu yako au kuna mstari wako mmoja unasema kwamba au ulisahau kuosha sahani, something like that.
Okay, ilikuwa tough kidogo. Chef kuza ndugu sana sasa kusuza sahani. Yeah,
Au yale ni masinema.
si masinema, that's real talk right there. Ni kwamba nilikuja nikahamia Dar, lakini kwa mbinde kweli ibidi ni nani nitafute nafasi, ilikuwa learn IT, learn it whatever, sijui kwa ni uptake pale, nili apply pale kwa ajili ya masomo ya kompyuta.
Yeah.
Ndio mamangu akanielewa kwamba huyu jamaa anaweza akaja akasoma. Umeelewa vizuri. Lakini ilikuwa kwa mbinde kweli kweli. Kwanza nikuja kwa train.
Wa Mwanza wengi samani, lakini yana treni.
Lakini
Bewa la katikati mwisho.
bewa fulani kama la kuungaunga hivi la mtu ambaye kasafiri kama wazazi wake wako shingo upande. Unaenda basi wakajitahidi kabisa kuhakikisha kwamba wanamvunja moyo, lakini nikakomaa hivyo hivyo. Umeelewa? Lakini nilifika vizuri na nilifika kwa babi yangu Ilala, tukakaa fresh nini. Lakini sasa unajua Ilala kule kuna lifestyle kidogo tofauti. Kwa sababu kumbuka kwamba mimi sijawahi kuwa Fid Q baada ya kunisikia katika ngoma. Kusema kweli mpenzi wa Mungu, mimi nadhani naweza kaa nilikuwa star tangu shule. Kwa sababu kwa mfano kama Thakafu ambapo nilisoma, nilikuwa namiliki ile School War Magazine, ilikuwa ni yangu, na kila weekend nilikuwa nalipwa hela ya rangi na nini, au sio, kwa ajili ya kuandaa zile. Najua kuchora katuni by the way, kama uko hujui. Kwa nilikuwa nachora zile katuni, watu wanaandika stories zao, mimi ndo nazipitia kama editor wa School War Magazine. Ushanielewa vizuri. Kabla hapo ukinirudisha tena primary, nilikuwa na rap tangu primary.
Kwa hiyo zile events za shule, sijui graduation na nini, mimi nilikuwa naenda na perform kila kitu. Kwa hiyo nilikuja kwa sababu kwa kuna demand ya watu, public demand kwamba bana inabidi wewe uende kurekodi. Tunawasikia hawa watu wanachana.
Mama alikuwa anajua, sorry kwa kukatisha. Mama alikuwa anajua kama unapenda muziki, right?
Mamangu hajua anapenda muziki, lakini hakuwa hajui kama mimi ni mwanamuziki kwa sababu mamangu hakuwa mnoko sana. Yaani mamangu hakutaka kabisa nifanye muziki. Siku moja ndio alikubali kama mimi nifanye muziki. Wakati niko form 3 tulienda katika show moja ilikuwa ni kama ilikuwa inafanyika Mwanza, sehemu moja inaitwa Tivoli.
Nifikie Nyakato.
La hasha, Nyakato imeanza kukiki juzi. Pale katika hiyo show kwa kuna wasanii kutoka Kampala kina Babaluku nani wamekuja sehemu tofauti tofauti na Nairobi na wapi. Babaluku wa siku nyingi. Basi nimeenda pale nimechana, kwa kuna wafanyakazi wenzake. Unajua hizo ofisi za serikali kuna wazee na vijana ambao wameingia. Sasa kwa kuna vijana ambao wameingia wanafanya na mama ofisi moja. Wale vijana sasa ndio kaenda kupeleka story kwa mama kesho yake usiku. Bana mwanao noma anachana wewe. Yaani sio mchezo. Mwanangu we. Nani Faridi? Faridi noma. Anachana kweli kweli. Sasa wale jamaa wale wakati nilipokutana nao akamwambia bana sisi tunafanya kazi na mamako, nikaomba bana tafadhali msimwambie mambo.
Ah, watu washamwaga tena.
Umeona huku yaishie huku huku.
Ulifeli.
Wakanikubalia fresh. Jamaa akaenda kauza faili bwana. Kwenda kunisifia kule kwamba anachana. Kwa mama akaja akaniambia bana vipi nasikia kama jana umeenda disco jana. Nikamwambia hapana sijaenda. Akanikomalia kabisa umeenda, nikamwambia nilienda tu kidogo kutembea lakini nimerudi na leo nimetoka shule sasa hivi. Kwa akanielewa kwamba jamaa kaenda kufanya mambo yake jana usiku, lakini kaenda shule na karudi kweli. Kwa hiyo ilibidi kuweza kumconvince hivyo kwamba kuna show usiku wake wa jana, lakini kesho yake niko shule napatikana. Kwa hiyo akaelewa kwamba huyu jamaa anaweza kufanya muziki wake na akaendelea kusoma shule. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kiasi hicho.
Okay.
Fidi, baada ya wewe kuimbia mkoa wako wa Mwanza sana, kujiita mfalme wa Mwanza sana.
Sijajiita mfalme wa Mwanza. Isipokuwa Mwanza yenyewe ndio iliamua tu kuna
Aha.
Oh, hold on. Naomba kidogo tumfute jasho. And then jamaa ataendelea. He's sweating.
Anyway, katika kamera hujaona kama mimi na sweat.
Malapa, malapa.
Aje faster kidogo.
Malapa, malapa.
Natembea pekupeku. Hii hapa ilishachelewa kwa sababu nishazungumzia tuzo.
Okay. Okay.
Hii hapa nitakayoiuliza sasa hivi wakati nazungumzia Maza na baba.
Okay. Okay.
Unajua ni
Ta edit.
alafu hii hapa most of the time nishasikia akizungumzia.
Muda kama mdogo vile, yani maswali gani vile?
Okay.
Kuna nani?
Muba this. John. Yeah.
Jioni swali lake. Timo.
Yeah. Fidi, baada ya nyimbo zako nyingi umeimba kuhusu mkoa wa Mwanza, labda ulikuwa unajaribu kupromote au kuonyesha unakotoka, whatever, ilikuwa style yako.
Yes.
Apparently watu wakatokea wengi kuanza kusema sisi ni wa fulani, ni sisi na sisi ni wa huku, wakaanza kuimbia na wenyewe mikoa iliyotoka. Kitu ambacho mimi nilikiangalia kwa mtazamo mwingine. Unafikiri wale waliopiga style yako au wanataka kuleta ule usisi?
Kwanza wakati naanza kuimba kuhusu Mwanza au kusema kwamba nawakilisha Mwanza, kujiita Mwanza Mwanza, ni kwamba ilikuwa ni kitambo kidogo. Enzi hizo kusema kwamba ukiwa uko Dar unasema unatokea Mwanza, unasema ah, huyu jamaa mshamba tu. Enzi hizo mtu kutokea Mwanza ni ushamba. Ushanielewa vizuri. Mimi nikasema kwamba nita represent ninakotokea mpaka watu watapaelewa. Na sikufichi imefanikiwa kiasi kwamba siku hizi na watu wengi wanakuja picha Mwanza. Tuko Mwanza Rap City nini, wanapiga picha na wako wanajivunia kupiga picha. Ushanielewa?
Swali baya.
Tumetokea huko. Kujiita ngosha na nini kwa kukumbusha mimi natokea kule. Mimi ni yule mshamba wa kule. Kwa hiyo nikajaribu kuifanya ile mpaka imetrend. Na sikufichi siku hizi mpaka unasikia kuna watu wengine wanawakilisha Singida, mtu mwingine anawakilisha mkoa wa Rukwa, wapi Tunduma.
By the way, sorry. Is it true kwamba Wasukuma wanaogopa magorofa?
Si kweli, si kweli, isipokuwa inategemea na msukumo ambao umekutana naye wewe kipindi kile cha JSS. Umenielewa vizuri?
Yule ni mnyoyo anasumbua sana.
Yeah, asante. Okay, tuzungumzie mtoto wako. Najua una wawili, mi nafahamu. Lakini kuna mmoja ambaye hadi umemtungia wimbo. Nataka uniambie idea nyuma ya wimbo. Ilikuwa ni kwamba unajaribu kutuambia sisi kwamba una mtoto anaitwa Fei, ama ni kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya siku zote? Yaani ulikuwa unasubiria tu ukitotoa tu kabang.
Unajua Unapokuwa umepata mtoto, wanasema kwamba new is
Mm.
Ushike.
Mm.
always exciting. Unapokuwa umepata mtoto unakuwa na vitu vingi. Kama unakuwa unavuta sigara, unasema kwamba it's not fair, inabidi niache. Kama unakuwa mlevi, unaamua kuacha. Kama unakuwa ni mtu, umeelewa vizuri. Yaani wanakupa inspirations tofauti za kusababisha wewe uwe unahitaji kesho yako zaidi.
Mm. Mhm.
Yaani uamini kwamba kuna kesho bora zaidi, au kuna mtu ambaye anastahili kumtengenezea future, kuna mtu ambaye anastahili kutokupata tabu ambazo wewe umepitia.
Mhm.
Kwa hiyo katika kupitia ile nikaanza kujifunza vitu vingi vikiwemo mistari kama ile ni rahisi kwa baba mzazi, lakini kwa baba ni kazi inayohitaji mwongozo safi, utashi na kukidhi mahitaji.
Mm.
Kwa nini nimeweka kukidhi mahitaji mwisho? Nimeweka kukidhi mahitaji mwisho kwa sababu nilijifunza kwamba kumbe kuwa na mtoto ni zaidi ya kuprovide zile pampers. Inabidi uwe naye pale, umpe directions, inabidi wewe ndio uwe mwanga ambao unamuonyesha njia, umeelewa vizuri? Uwe taa inayemulikia katika zile njia zake ambazo anapita yeye, ndio mzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kukidhi mahitaji ni kitu cha mwisho kabisa. Watoto wako poa kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikigundua. Lakini pia hata kukaa naye nikagundua kwamba mimi sikupata nafasi ya kukaa na baba yangu, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi siwezi kuwa baba bora.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa hiyo ili kuwa baba bora unahitaji nini? Unahitaji muda na mwanao. Unahitaji muda na mwanao, unahitaji pale ukae naye umpe directions na mwongozo sahihi. Yeah.
Mhm. Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa sababu baba yako hakuwa pale kwa ajili yako ndo kitu ambacho kimekufanya wewe baba bora leo?
Not really, lakini moja kati ya dua zangu ni kutokupita katika njia za baba yangu. Ushanielewa vizuri?
Mm.
Yaani kwamba ningependa kuwa baba bora. Na kuwa baba bora nishakufahamisha ni rahisi kuwa baba mzazi, lakini kuwa baba ni kazi inayohitaji mwongozo safi, utashi na kukidhi mahitaji.
Mm. Mm. Mm.
Juzi katikati hapa nilikuwa nafuatilia kipindi cha bunge.
I like that.
Ndio.
Baadaye mzee mmoja akawa anahojiwa nje ya ukumbi wa bunge.
Ndio.
Wakamuuliza una watoto wangapi? Akamwambia yule alikuwa anamuuliza kwamba mimi najua nawalea watoto wanne.
Ndio.
Ila sasa inatakiwa muulize mama yao kama ni wa kwangu au sio, kwa sababu sina uhakika, siwezi kusema moja kwa moja kama ni watoto wangu.
Yeah.
Sijui kwa nini anaamini kwenye kichwa chake kama ni hivyo. Wewe unaamini hivyo hicho kitu?
Unajua swala la kuwa na mtoto liko sensitive kidogo siku hizi. Tunaishi katika digital good time, eh? Wanasema kwamba synthesizer, microwave, me give me pills so I can make 7 babies. Kwa hiyo kunakuwa kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza akafanya. Kuna michanga ya macho mingi inaendelea katika masuala ya mtu kuwa na mtoto. Ndio maana watu wengine wanaenda kupima zile mshanielewa, DNA zinahusika na vitu kama hivyo, lakini pia inatokana na storia tu fupi, eh?
DNA.
Kuna watu wengine wanapata mtoto kwa mechi moja kwa sababu tu aliuza mechi moja tu. Kwa hata
Wewe ngapi zile za Fei labda?
inabakia kuwa siri ambayo iko chini ya carpet katika nyumba hiyo ambayo haina wageni wengi. Ushanielewa vizuri? Umeelewa?
Mhm.
Lakini kuna vitu kama hivyo, kwa hiyo zinakuwa ni controversial. Kwa mtu anakuwa unabakia kwamba da, huyu ni wangu kweli. Inabidi mpaka watokee wazee, ah, huyu ana macho ya mjomba wake, mzee nani nani, umeelewa? Ndio ile mtu anabaki, ah, okay, I'm on point.
Mm.
Kwa sababu inafikia tu mpaka DNA tuamini, kwa sababu kuna michanga macho mingi, mtu anaweza kana nini, kuna hela za chini ya meza. Anaweza hapo daktari akasema ndio, zimematch.
Mm. Mm.
Iko hivyo.
Okay, ulikuwa na TV show.
Yeah.
Ilikuwa ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo vishawahi kutokea kwenye TV, especially kwa watu ambao wanafanya hip hop.
Yeah.
What happened to it?
Kuwa na TV show, mimi niko kama independent company, inakuwa tough kidogo kwa sababu nilikuwa naingia extra pencils nyingi, na pia kitu ambacho kinakuja in return hakikuwa kinatosheleza, ushanielewa vizuri.
Mm-hmm.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba Freestyle Friday imefika mwisho, haijafika mwisho. Bado tunaendelea kuproduce shows kwa sababu Cheusi Dawa shughuli yetu sisi ni kutengeneza TV shows na kuandaa events. Kwa hiyo tunafanya Freestyle Friday na shows nyingine ambazo zinakuja pretty soon.
Mm. Mm. Na kulikuwa kuna event pia unafanya, ilikuwa inaitwaje ile?
Yeah. Yeah. Poetry Addiction.
Poetry Edition. Unajua ubaya ni kwamba majina mengi ya vitu vyako yanakuwa magumu sana. Mm? Kama hiyo ya show ya TV show ambayo umesema tatizo kidogo.
Freestyle Friday.
Ehe. Na hiyo tena inaitwaje?
Poetry Addiction.
Sasa sisi ambao tumetokea kule Nyakato tunakuwa tuna matatizo kidogo.
Sio kweli.
Anyway, kijana gani ambaye anachipukia, ambaye ana rap ni bora kwako wewe kwa sasa hivi?
Yaani namuona bora.
Mm.
Kiukweli kuna vijana wengi ambao wana rap naona kama wanafanya vizuri sana. Wako wengi sana. Tukianza na kuna watu kama kina Stamina, watu kama kina Young Killer, One Thing Incredible, Nikki Mbishi. Wako wengi, Kadigo. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri.
Mm.
Lakini nimependa hii industry impact aliyoipata Young Killer. Umeelewa vizuri.
Mm.
Naweza kusema kama Young Killer pengine alikuwepo kabla hata ya majina ya watu wengine ambao nimewataja, lakini tayari amejiset kibiashara, yuko pale kiasi kwamba yani anapotokea mtu anataka kumuendorse mtu, Young Killer ni product ambayo tayari yani inaweza kawa endorsed.
True.
Umeelewa vizuri, yani inastahili kuwa endorsed tayari sababu inajiuza yenyewe.
Unafikiriaje kuhusu jina lake?
Ana majina mengi, kuna Young Killer, Msodoki the Sun,
Msodoki.
Kuna Gondo rapper sijui nini anajiita.
umeelewa vizuri, lakini ninachotaka kusema ni kwamba ana ile industry impact, tayari ana soko lake fulani na ana watu tayari wanamfahamu. Kwa ule utayari aliopata kwa muda mfupi unasababisha mimi nakuwa na mrank kidogo juu.
Alishawahi kukufuata labda kuonyesha mashairi hivi nini au kuja kukuomba ushauri or something?
Nifanya naye Freestyle Friday na Young Killer ni mtu ambaye anajua nyimbo zangu zote, anachana zote. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni ile discipline. Unajua katika muziki unaweza kuwa mkali lakini pia unatakiwa uwe mshabiki. Umeelewa vizuri? Yaani huwezi kujifanya kama wewe umejiinspire mwenyewe, sio kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakutana na mtu anakuchania mistari yako yote. Unachagua tu ngoma unasikia anachana yote. Umeelewa?
Du.
Ni Young Killer yuko hivyo. Umeelewa? Vivyo hivyo yuko Nikki Mbishi. Na wengineo. Lakini katika hip hop kuna swala la sijui unataka kuwa MC, kuna kanuni ambazo ukiwa nazo lazima utishe. Kuna swala la versatility, how versatile you are, unabadilika vipi? Ulivyochana katika huyu na yule ni tofauti na siri ya mchezo, Ngoshe Soga Don, sijui na vitu vingine. You have to be versatile. Kuna swala la lyrics, uzito wako katika ule uandishi wako ukoje, ukishanielewa vizuri. Na hiyo industry impact inayokuambia kwamba umejiandaa vipi kisoko, watu wa masoko wanakuonaje kwamba unafaa au una makashfa, una manini una manini, umeelewa? Wewe kama brand umejipanga vipi? Kuna vocal presence. Vocal presence ni ile ambayo unaona kama watu wameenda let's say Madison Square, unasikia Jigga kwa backstage alafu akipiga tu unajua Jigga anataka kupanda.
Kama ya Dino.
Yeah, ipi?
Uha.
Exactly. Umeelewa?
I hope I got it right.
Yeah. Sasa kama vitu kama hiyo ni vocal presence. Mtu akisikia anajua huyu ni nani.
Wewe kwako ni ipi?
Okay.
Hivyo vitu vyote nilivyokutajia ninavyo.
Anyway.
Manega, manega.
Alafu kuna kitu kinaitwa body of work, kazi zako, mwili wa kazi zako. Umeelewa vizuri? Unaweza kukuta mtu una dude moja, dude la pili bovu, la tatu bovu, la nne bovu, la tano bovu, la sita kali. Kazi zako zikoje yani? Zina mwendelezo wake.
Yaani mwendelezo wake, mpangilio wake.
Asante Muba.
Huyu toka kaanza mpaka leo.
Alafu wewe Muba hip hop basi tu.
Huyu toka ameanza mpaka leo yani.
Mimi nakurudisha kidogo kwenye tuzo.
Na
Tuzo ambazo zinatolewa kwa wasanii zimekuwa zile zile, watu waandaaji wale wale kila siku ndio vile vile. Brother, unafikiri wamweke nani pale, wamtoe nani pale? Kwa mawazo yako ya first.
Yaani kitu kimoja ambacho watakuwa wazingatie ni kwamba wasijaribu kuingiza siasa kwenye mziki. Ushanielewa vizuri. Mziki inabidi uendelee kuwa mziki ili mziki wetu ukue. Umeelewa vizuri. Waweke watu ambao wanajua mziki. Mara mwisho mimi nilisuggest kwamba wachukue legends. Kuna watu kama kina, naweza nikasema tu haraka, kuna watu kama kina Mzee Zoro, Mzee Kitime.
mshamaliza.
Kuna wazee wengi ambao wanajua mziki vizuri kabisa, wanajua hip hop ni nini, wanajua sijui mduara, charanga, you name it, zuku, mdumange, vitu vyote vizuri.
Okay, wewe. Tuko tunaweka upande huo upande huu.
Tumia watu ambao wanajua kitu ambacho kinaweza kusababisha wakapata anayestahiki.
Tulikuwa tunaweka upande huu.
Watu bora hai.
Exactly.
John amesahau kuongezea kwamba mtu ambaye alikuwa kama idea ya hizo tuzo zenyewe kimya, yani hata hamnaga shout out, hawamkumbuki, hamna chochote.
Tell me, tuambie kuhusu hiyo kwa sababu mi niliambiwa kwamba marehemu James aliziita Kili tuzo haikuwa kwa sababu ya kimiminika ambacho ndo kinatangazwa sasa hivi.
Kuhusu Dandu.
Aliziita hivyo kwa sababu ya mlima Kilimanjaro.
Okay.
I think wewe unajua zaidi kuliko sisi. Hebu tuambie kuhusu huu jamaa na the whole idea, and if you think right now vitu vinavyoenda ni kwamba ndo yeye jinsi ambavyo alikuwa anataka, hizo ndo zilikuwa ndoto zake kwa ufahamu wako wewe.
Inakuwaje?
Ni vitu vya kusikitisha kiukweli. Unajua tukiweka unafiki pembeni, na mimi katika vitu ambavyo nimekataa ni kuwa mnafiki, nishakataa siku nyingi. Kwa hiyo Dandu idea yake alitaka kunyanyua muziki. Ni Dandu huyu huyu ambaye kipindi kile mimi niko Mwanza nasoma, niko primary school, alitoka Sweden akafanya interview katika redio ya Mwanza, akasema kwamba katika msanii ambaye angependa kukutana naye ni Fid Q. Nia yake, nikaenda kukutana naye, akataka kunihamishia Ulaya nikafanya naye kazi, akawa na bendi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wanaponisikia mimi kwamba nikikaa sijui mtoto Dandu rest in peace, ni kwamba jamaa alikuwa na vision na mimi siku nyingi sana kabla hata sijawa Fid Q ambao watu wanamfahamu. Cha pili ni Dandu huyu huyu ambaye baada ya mimi kuja kuhamia huku alinipa dili moja kubwa kidogo ikanibadilishia maisha yangu ya Dar es Salaam. Ni yeye huyo huyo. Kwa hiyo ndio maana huwa namkumbuka siku zote. Dandu huyu kwa mimi ambaye nilipata nafasi ya kukaa naye alikuwa ni mtu funny creative kidogo. Nilisikitishwa, nakumbuka katika semina za mwaka juzi Za masuala haya ya tuzo, tukakutana na wazee kabisa kutoka BASATA wakidai kwamba eti idea ya tuzo ilikuwa ni yao. Nilisikitishwa sana. Umeelewa vizuri. Na eti kwamba yeye
Labda walikuwa nayo labda, lakini sio hii.
creativity
Mm.
sio kitu cha kila mtu. Tukubaliane hapo, umeelewa?
Mm.
Tuwe watu wa ukweli, mwenye haki yake apewe, umeelewa?
Mhm.
Jamaa alikuja na idea yake yeye, alishirikiana na watu wengine, nasikia kuwepo kina Maralali na wengineo, lakini ilikuwa ni idea yake jamaa.
Mm.
Apewe heshima yake. Basi.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba heshima yake hapewi na haenzwi, hatendewi haki
Juzi nilikuwa Mwanza hapa nikapata nafasi ya kukutana na nani. Actually sikupata nafasi ya kukutana naye. Nilipata nafasi ya kukutana na watu wake. Nikajaribu kuwapa kidogo idea zangu za hapa na pale za kichizi.
marehemu Dandu?
Sio Mariam Dandu, nilikutana na nilikuwa najaribu kukutana na meya.
Mm.
Idea kumwambia ni kwamba ili sanaa iweze kukua. Kwa mfano mimi binafsi nimekuwa nikiwakilisha Mwanza huu mwaka kama wa 15.
Mm.
Na stahiki statue Mwanza. Unakuja pale downtown Mwanza, pale garden unakutana na sanamu moja kubwa la Fid Q.
Mm. But people don't ask for those things. They just happen.
Sometimes inabidi wape watu idea, kumbuka kwamba sisi tuko nyuma muda.
Lakini imebidi usukume, sio?
Umeelewa vizuri?
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ili tufike inabidi tukimbia katika muda ambao wao wanatembea.
Welcome to Fid Q International Airport. Ah, Faridi we.
You see what I'm saying? Sihitaji hata international airport kwa sababu inaweza kuleta shida. Vitu vidogo tu sanaa unakuza hivyo, unakuwa unaweza kuinspire vizazi vinavyokuja kwamba okay, inabidi nijitume kwa bidii, naweza kufika katika level za kina Fid Q.
Mm. Thank you, Baba.
Umeelewa vizuri? Kiasi cha labda unapewa paka statue, unapewa
Mm-hmm.
Mtolee spidi
paka labda jumba la kumbukumbu na vitu kama hivyo.
Mm.
true Mufindi.
Sasa hizi idea ukiwapa, wanaona kama wewe utatumia ile, sijui wanaona vipi?
Mm.
Wanaona
Kama kuna mpunga wataka kuja kupiga hivi nini kwamba utapenya na hawataki upenye.
sasa nini maana ya kuwa na vyombo ambavyo vinasimamia kazi za wananchi wake?
Mm.
Tuendelee kusota tu siku zote au tuendelee kufanya kazi kwa kusaidiana ili sote tufike mbele? Hiyo ndio swali kujiuliza.
Sawa sawa. Okay, miaka kama 8, 7 iliyopita hapa Tanzania mziki wa Kenya ndo ulikuwa uko juu sana kama unakumbuka.
Ndio.
Mm-hmm. Kina Nameless nani walipigwa sana hapa, kina Manoni Nire wengi sana tulisikiliza sisi na Uganda pia.
Sana unasikiliza kweli kweli.
Sisi alikikuwaza.
Lakini sasa hivi mziki wa kwetu umeonekana kuwa uko juu sana.
Uko juu kidogo.
Do you see it like that ama mimi ndo ambaye naona pengine kwa sababu mi sio mwanamuziki?
Inaweza kaa hivyo kwa sababu unajua wewe jicho la mtu wa nje linakuwa lina make sense kidogo, kwa sababu sisi ambao tuko ndani inakuwa ni vigumu kuona kama kweli inafika.
Mm.
Na hata akisema kwamba wetu umefika zaidi inakuwa kama anafanya upendeleo.
Mm. Mm.
Nitakumbusha kitu kimoja, nakumbuka kama miaka 4 5 iliyopita nilienda Nairobi na Ambwene.
Mm.
Nikafanywa interview na mwandishi. Unajua waandishi wa kule wako very tricky.
Mm-hmm.
Umeelewa? Akaanza kunijaza huyo mwandishi. Wewe Fid Q, unajua wewe unapiga vitu conscious.
Mm. Mm.
Vitu conscious unaimba muziki fulani ambapo mtu akisikia anaelimika nini? Na anaburudika pia. Muziki yako inaelimisha, muziki yako sio.
But it's true though.
Yeah, it is. True it is.
Mm.
Sasa ananijaza.
Mm-hmm.
Kwamba mtu akisikia sasa huko Kenya, Mtu anaimba tupata twende tukalewe wapi, twende Kariobangi tukavute na mamanze nini. Unasemaje kuhusu hilo swala?
Mm-hmm.
Na Uganda huku wenyewe wanaimba tu bebe bebe bebe. Unajua ile jamaa ananijaza. Kwa hiyo unasemaje kuhusu hii muziki? Nikamwambia hiyo ndio inatengeneza maana nzima ya utake au tekeo Tanzania, Kenya na Uganda. Lazima kuwe kuna ladha tofauti ya muziki. Si wengine tuelimishe, wengine waburudishe, wengine waimbe mapenzi. Nilivyotoka pale, jamaa mmoja akaniuliza, bana jamaa kauliza nini? Nikamhadisia story hiyo ndio nyinyi. Akaniambia okay, una akili sana. Jamaa kwa anataka kujaze useme Kenya hamna muziki. Nikatoka kwa front page anasema Fid Q anasema Kenya hamna muziki. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa msanii kujitambua na kuangalia kuchunga kauli zako, kwa sababu ulimi unaweza kutumika kama silaha ambayo inaweza ikawaumizia wao au ikakuumiza wewe
Mm.
Au pia ikatumika kama kuwafundisha watu.
mwenyewe.
Okay, so do you think kwewe kama wewe unafikiri kuna mabadiliko katika mziki wetu compare to like 7, 8 years ago?
Mziki wetu sasa hizi umekuwa kwa juu kwa sababu sisi tuna support ya nyumbani. Okay?
Mm.
Mimi naweza nikafanya event yangu akaja watu wengi, kitu ambacho nasikia sehemu nyingine hawapati nafasi hizo, especially Kenya, nasikia, sina uhakika.
Kampala sina tatizo. Kila siku unaona Chameleone anafanya vitu vyake uwanjani, watu wanajaa kama kawaida. Kwa hiyo nadhani hichi kitu ambacho Kenya sasa wanakipata kwamba event yote kama mtu kajifanyia mwenyewe inakuwa haina uzito mpaka ifanyike na corporate companies na vitu kama hivyo, ambayo ni mbaya sana kwa muziki.
Ni mbaya sana.
Yeah.
What makes you special, you think?
Mi labda jina yenyewe Faridi, kwa sababu maana yake ni, unajua maana ya Faridi eh? One of a kind, unique, exceptional. That's why special I am.
Huyu jamaa.
Special one like Mourinho?
Ah, Mourinho na.
Okay. Katika uandishi wako, manake tunaongelea Fid Q na yani kitu ambacho kimemfanya sisi tumemfahamu na tunamkubali.
Ndio.
Unatumiaga sana maneno yani kama ukishindwa kujiandaa, sijui jiandae kushindwa, mjinga, hiyo yani kuna maneno fulani ambayo unakuwa una achilia Mungu uwezo aliokupa kuandika.
Jiandae kushindwa.
Unaweza vipi yani vile vile unavyoviweka kuvioanisha kwa ule muda, yani muda kama labda kama kesho inakuja inafuatana na kesho kutwa, yani vinaenda vile vile yani. Inakuwaje yani?
Ah, ndo huu nadhani ndo ule uwezo binafsi, kwa sababu hata ukiniuliza mimi nafanya muziki kwa sababu gani, nitakwambia nafanya muziki kwa sababu I was born to do it. Nafanya muziki kwa sababu nahisi na kitu special ambacho nahitaji kushare na watu. Nafanya muziki wangu sio kwa sababu nichukue hela yako. Nia na dhumuni yangu mimi ni wewe uniazime masikio yako usikilize kitu changu. Kuna vitu viwili vitatu utajifunza katika nyimbo yangu nzima, viwili vitatu vipya lazima ujifunze. Unachotakiwa kufanya ni kutenga tu dakika zako 5, sikiza nyimbo yangu tu moja basi, ndo nia yangu.
Nilipenda sana ile sihitaji marafiki mimi.
Kwa nini ulipenda ile?
Yeah, by the way, inspiration ilitoka wapi?
Yani elezea kidogo kwa sababu yani unajua kuna kitu mtu anataka labda kukiona kiko, yani uli prove wrong, yani uliweka kama
Sitaki marafiki.
Nashukuru.
isionekane tu kwamba kila kitu basi kiwe kinaenda sawa, kwamba unavuka tu sometimes.
Nashukuru ni mmoja kati ya Watanzania wachache sana ambao mlielewa sihitaji marafiki. Nilipotoa sihitaji marafiki nakutana na Watanzania mimi naita wa uongo. Yaani yeye anakuambia, ah, jamaa sasa hivi star hataki marafiki. Sijatoa sihitaji marafiki kumaanisha kwamba sihitaji marafiki. Nimetoa sihitaji marafiki ili wewe uangalie aina ya marafiki ambao unawahitaji. Umeelewa? Pia nikajikumbusha hata mimi mwenyewe kwamba no superstar huwa ni wa uongo. Utakusupport ukiwa
Nimesikia, najua.
unajua nini?
Yaani nimesikiliza hiyo mstari, yani mimi nimefuatilia hiyo nyimbo na naijua.
Mstari umemtoka hapo. Manega manega.
Umeelewa? Utakupisha kwenye ma red carpet.
Mimi ninavyokujua wewe, yani huo mstari ungekuwa uko nao, lazima ungeushusha.
Ndio kidogo umenipotea, ila nyimbo
Lakini mstari umekupotea. Wewe kubali.
Nimesema kwamba
zake nyingi nazijua, nyimbo zake nyingi nazijua.
Aha. Give me five, my friend. Eh?
nimesema kwamba hata superstar huwa ni fake, utakung'arisha ukiwa na market. Utakupatia senti, utapita juu ya red carpet. Utageuka young and restless. Utakupa wanawake, utakupa ma fake brethren, kisha utaenda zake. Kwa hiyo power it's not permanent, huwa ipo kwa muda tu. Respect your own conglomerate. Naposema hivyo namaanisha kwamba superstar huwa ni fake, utakung'arisha ukiwa na market. Unaweza ukawa star lakini kama huna market haung'ai. Kuna mastaa wengi sana. Kuna watu wangapi unawafahamu wana jina kubwa lakini hana kitu?
Na ile nyimbo ndo
Wengi sana.
Wengi.
Kwa kama ustar si mtu kwa jina watu wanakufahamu.
Wengi.
Lakini nao kumbe fake bana. Kama hauna market utabakia tu una jina lakini hauingizi mpunga wote. Utakung'arisha ukiwa na market, utakupatia cent, utapita juu ya red carpet. Kila sehemu utakwenda utakuwa highly celebrated kama hey, jamaa katimba nini, tuko naye mjengoni. Umeelewa? Utakupatia cent, utapita juu ya red carpet. Utakupa wanawake. Utakupa ma fake brethren, afu kisha utaenda zake. Utapata mademu wengi, utapata marafiki wengi. Afu kisha ustaa unaenda zake. Kwa hiyo power is not permanent. Uwepo kwa muda tu. Nguvu sio kitu ambacho unaishi nacho milele. Huwa kipo kwa muda tu.
Lini ulijua wewe ni mkali?
Okay, Fid.
Hata sijui lini, lakini nahisi naweza nikawa mkali.
Wewe mkali. Okay, Fid, apart from fame, nini kingine ambacho unashukuru kuwa mwanamuziki?
Nashukuru kwa kitu kimoja ambacho najivunia kwa mwanamuziki ni kwamba na siku zote huwa najikumbusha kwamba nilikuwa naamini na kitu nahitaji kushare na watu. Kwa hiyo ile nguvu ya mimi kuweza kukaa tu nimejichimbia magetoni naandika kitu afu napelekea watu, watu wanashangaa, hey, umefikiria nini mpaka ukaandika hiki?
You like that?
Hii ndo starehe yangu kubwa.
Kuna vitu viwili mimi ninavyo, unaweza ukasema ndio au hapana. Kuna ile story ambayo ushawahi kwa Master J studio kipindi kile umetoka Mwanza, ushawahi kula mapapai na yule jamaa mdogo mdogo anaitwa nani yule Kinunduma, sijui
Nunduma.
Nunduma.
mapapai alikuwa anachuma mnakula wote.
Nunduma muuni.
Hiyo ngoja sijamaliza hiyo moja, alafu kuna mbili kwamba mimi mwenyewe niliona katika Instagram yako, kwa sababu tuko wote, niliona kwamba kuna mwanafunzi mmoja alikwambia Fid Q, nakumbuka 2006 ulinipa nauli 2000, mimi nilikuwa sina nauli pale Morocco, ulikuwa wewe na Professor J.
Wewe ukasema da, yani alikuwa anakukumbusha wewe huyo mwanafunzi, wewe ulikuwa ushasahau unahisi. Hem, jaribu kuelezea hivyo vitu.
Nikianza na Nunduma, Nunduma ni utani wake wa siku zote kwamba lazima nisisitize kwamba nimekula naye sana mapapai na nini, kwa sababu Nunduma muuni. Mapapai lakini kweli nilikula. Lakini anachosemea Nunduma kwamba mapapai nilialia shida. Lakini mimi nilikula mapapai kama tunda.
Ulikuwa sio kwamba ulikuwa huna kitu.
Hapana, kwa sababu mimi najua mimi ni rasi siku nyingi, watu wa matunda na nini.
Zile za kwamba tumekuona sana mapapai.
Rasa anakula sana nyama huyu, muone hivi hivi.
Nyota yangu ni ya Simba, kwa hiyo inabidi unielewe. Hiyo ya pili ya huyo mtu kikweli ni ndio hiyo mimi wanaita kama wema uozi. Jamaa alisema kwamba alikuja Morocco, niko katika benzi ya profesa, mimi nimekaa katika passenger seat. Akatuambia bana, jamaa naombeni mnisaidie nauli.
Yeah.
Kiukweli kabla tujamjibu kwamba poa tunakupa ni shilingi ngapi, taa ikawa imewaka. Tukapitiza paka mbele paka kwenye baga pale. Nikamwambia profesa paki pembeni. Jamaa kumbe akawa anafuatilia gari inaenda paka wapi? Alafu tumepaki. Tukamfanyia mkono hivi, jamaa akaja. Nikamgia hela 2000. Akaenda akachukua zake basi, anaenda zake sijui Magomeni tu wapi. Akapoteza nauli.
Jamaa saizi ana smartphone nini?
Na smartphone anapatikana na Instagram na kanikumbusha. Kwa hiyo nilichofurahia ni kwamba nimempa mtu 2000 miaka hiyo kwa ambayo mimi nimesahau. Kanikumbusha juzi kwamba anashukuru. Na mimi nikasema jamani, wema hauozi.
Yeah.
Umeelewa? Ni kweli.
Lini labda unatarajia kuoa hivi? Is there siku kama hiyo tutabahatika kuiona? Ama hakuna mpango huo?
Inshallah, inshallah, unajua swala la kuoa liko sensitive kidogo. Unajua binafsi mimi ni kioo cha jamii, kwa hiyo ningependa kuwa mfano wa mwanaume bora pia ndani ya ndoa kama ambavyo najaribu kuwa baba bora. Umeelewa? Kwa hiyo kuoa inakuwa especially kwa mimi ambaye tayari na watoto, kupata mwanamke ambaye anaweza kawa na treat wale watoto kama huyu ni rafiki yao na baba yao tu, sio mama wa kambo, facing lots of difficulties inapokuja swala hilo. Kwa hiyo lakini inshallah, unajua panapo maombi na sala, mkate wenyewe wago unalegea ukimwagia maji.
Kwa hiyo swala la kuuza mechi siku hizi umepunguza kidogo.
Kwani swala la kuuza mechi unaliambatanisha na hawa watoto kuwa wengi wengi?
Jibu umeshalitoa mwenyewe hapo.
Kakuuliza hapa la kunywa juisi la kalia chini.
Hapo hapo brother na
Naonekana muuzaji wewe.
Alafu na swali huyu kwenye ile nyimbo Agosti 13 ulimtoa wapi huyu?
ameongea, subiri, subiri.
Ile Bwana Fareed Kubanda amezaliwa Mwanza.
Kuna sauti yake imesikika huko.
Wahadithie ilivyokuwa vizuri tu.
Mimi kwa sababu ujue hapa.
Nawaambia tulivyofika pale ilikuwaje, niliwape story vijana.
Wallahi hamna msanii mgumu kumshirikisha kama udada.
Fidi.
Alinisumbua kuliko hata nilipopata tabu kwa Bi Kidude, Mungu amlaze mahali pema peponi bibi yangu.
Fidi.
Pifa alisemaje?
Kaja pale mpaka mlangoni pia kataka kama kumdundisha.
Fidi is crazy.
Huyu snitch Bongo Flava kuja kufanya nini katika kibao cha hip hop?
He did not say that.
Simwambia aseme, ukaambia P mwache bwana.
Nikamwambia pia mchinie huyu mtu. Anakuja kufanya kitu cha tofauti. Wewe fungua geti aje.
Be serious.
Mzee iwezekani kwa sababu huyu Bongo Flava huyu mtoto.
Huyu alinipata mimi faster, tukaenda zetu kwa majani, kufika kwa majani, majani katuweka sana nje pale, mshikaji wangu mimi na mchizi.
Subiri.
Kwa sababu Majani akawa haelewi nataka kushirikisha unafanya nini, kwa sababu anakuona wewe Bongo Flava unataka kibao cha hip hop unatafuta nini? Kwa akaamua kutuyeyusha kama afungui studio hivi. Ile story kwenye bench. Inabidi nikamwelimisha bana Majani, sikia, unajua mimi niko creative kidogo.
Oh.
Na mpango naye udada, wewe fungua studio, unakumbuka ile beat, wewe fungua phone tunafanya nini? Mzee mimi issue sitaki ujue kwa sababu unajua mzee tight mzee schedule. Kuna nature nani anakuja mzee.
Why do you think walikuwa wanaringa sana jamaa? Yeye Master J, kwa sababu nasikia sio za Master J pia hivyo hivyo enzi zake, yani kumuona shida.
Master J kiboko huyo, Master J mimi nishajaribu kumsalimia wiki mbili yapita tu.
Wali
Master mwangalie vile vile tu wewe.
wewe ulikuwa umekaa zako nje pale pale, kuna kibanda fulani cha sigara sigara hapa.
Nimesugua pale.
Ah, bwana mimi
Oi.
Master siku za kanipigia waya, mimi nimechoka na muangalia.
napajua.
Hey. Master kiboko nyinyi. Master anakaa pale nje. Unasalimia wiki mbili. Hapa buyu tu. Master vipi? Poa. Kapitiliza. Hata kuangalia. Walikuwa wako wawili watatu.
Ulipokuja kupewa ile huyu na yule ukaona Samia hapa hapa namaliza.
Hiyo huyu na yule yenyewe nadhani nilipataje? Nadhani nilipata tu kiurahisi. Alitokea Ludigo, katika mambo yetu ya kiadiko na nini, Ludigo akakutana na mimi bana vipi? Wewe unachana eh. Ludigo akaamua kunipiga, akanipeleka katika chumba chake kunikomoa, anipigia zile beats ambazo ngumu, ambazo kila akimpigia mtu anasema hii ngumu sana, nipige nyingine, anashindwa.
Anashindwa, alikuwa anakukomoa. Ah, ameumia.
Kwa akaamua acha anikomoe, anipigie zile beats ngumu kabisa ambazo kila mtu akakataa.
Unamsikia?
Sasa Ludigo
Fid Q alifurahisha sana leo.
Nyuma tulia basi.
akanipigia zile beats zile pep. Kila akipiga mdundo na natanao Tanzania, mdundo fulani laini wa blues tu, yani sina haraka nao.
Alifurahisha.
Beats ngumu kweli kweli, ba ba tu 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 ba ba, na nata tu, na nata tu. Rudi akasema wait a minute.
Akaenda akachukua wote mapacha sijui nani nani, kwa kuna wagosi nani, akawaleta ndani. Msikizeni huyu jamaa, chief man, akatumia neno chief man. Chief man, msikizeni huyu jamaa. Zile biti makataa nyie ngumu we. Hizi hapa anapiga anata. Kwa hiyo Jay akapita mlango, ukiingia MJ enzi hizo mlango unaanza mlango wa Ludigo, mbele mlango wa Malonji, afu mbele kabisa ndo kwa Jay. Kwa hiyo Jay lazima apite kwa Ludigo kabla hajafika ofisini kwake katika hiyo corridor. Kapita pale akakutana na langu moja, Ludigo ajaribu kulimix. Akarudi akamwambia bana huyu nani? Akamwambia huyu jamaa yule yule hardcore kutoka Mwanza pia anakalia pale nje ya benchi kuanzia asubuhi mpaka jioni yule. Umenielewa? Jay akasema ndio yule. Msitue niongee naye. Basi nilivyoenda kwa bana vipi wepo? Hauna dude jingine hivi ambalo linakaa katika hii biti? Akanipigia ile biti ya una yule sasa. Una lolote? Kaambia nalo. Lakini ile biti la kiadiko utapigaje chorus? Kaambia namuonaga Mr. Paul mshikaji wako, Mr. Paul kwa mshikaji wake na Master J. Mr. Paul anaweza kanipigia vizuri. Kwa Mr. Paul namkubali, nikamwambia namkubali. Haina noma, tamuomba basi Mr. Paul kwa big deal kumpata ujue. Ibidi J aongee naye vizuri na nini bana Paul jamaa hardcore lake zuri nini mpigie ile chorus.
Ameshatoa gozigozi kipindi kile haonekani Sinza.
Yaani
Anapenya huku anapenya huku.
shida. Basi J akaongea na Mr. Paul akapiga lile chorus. Mimi nikapiga verse zangu zile. Tukatoa dude likawa limehiti, nikaanza kupata shows.
Ila ulikuwaga mdugu Fidi.
Alikuwa mgumu kweli. Mimi ile pale ile unaitwa nani Fid Q alikuwa amevaa kofia moja hapo, alikuwa anaga habari yani hataki hata kupita.
Asa hiyo inaitwa nani Fid Q hiyo baadaye kabisa aroma zishahusika.
Ile ilikuwa baadaye kuna ngoja kwanza kuna ile umevaa kofia fulani hivi bana Fid ile yani ile unaonekana msela.
Unaongea ile Master J nimemaliza na vitu kama hivyo kule nyuma mnara wa Silver nini. Lakini ule ndio Fid Q wenyewe au?
Aisee watu bwana maisha yanabadilika ujue.
What makes you happy?
Aisee.
Kuona maskini wanatabasamu. Sasa sina kitu kingine.
Okay. Thank you for coming, my love.
Watu wanaoiga staili yako wanataka kuwatoza ushuru sijui au
Hapana.
Oh, by the way, we na wale jamaa mna matatizo.
Nimependa.
Una matatizo na wasanii wengine wote ambao wanafanya hip hop hapa Tanzania?
Jamani. Sina tatizo na msanii hata mmoja mimi.
Kwa hiyo hizi story ambazo tunasoma kwenye magazeti, ma internet yanakuwa ma
Ni za uongo.
No, no, no.
sinema.
Inakuwa ni masinema tu watu wanajizusha. Mimi kiukweli sina matatizo na mtu na sihisi, siamini kama nahitaji kuwa na matatizo na msanii yoyote kwa sababu naweza kusema kwamba nimeinspire 80% ya wasanii ambao wanafanya hip hop, 80% mpaka 90 kwa namna moja au nyingine. Na sihitaji mjadala katika hilo. Unaweza tu wewe mwenyewe ukafanyia research ukagundua. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kuwa na matatizo. Sababu naona
Kwa hiyo mnaongea na wasanii wote wa hip hop.
naongea na wote ambao nimekutana nao ambao hawatojisikia kuongea pia siwezi kuongea nao, lakini naongea na wote na niko poa na wote.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.
ni kitu gani ambacho ushakutana nacho kwenye game kigumu yani na ungependa kisitokee tena?
Well, swali zuri sana Mubwa.
Yeah.
Kitu kigumu. Unajua kazi, hamna kazi ambayo haina ugumu. Hiyo itakuwa sio kazi.
Yeah.
Kitu kigumu na au moment mbaya ambayo mimi singependa nitokee ni pamoja na show yangu ya Kili ambayo nimefanya Mwanza last weekend.
Yeah.
Huwezi kuamini ile ni show ambayo mimi niliondoka Dar es Salaam vizuri.
Yeah.
Niko na mwanangu. Unajua mtu anapokuwa anasafiri na mwanae aenda kumsalimia bibi, maana yake ni kwamba napoenda huko hamna stories za maskani, hamna vitu vingine vingine vyote, yani ni kifamilia zaidi, umeelewa?
Yeah.
Nimeenda vizuri mpaka huko, nimebehave vizuri, nimepeleka mtoto kwa bibi yake, tumekaa, tumefanya kila kitu vizuri. Kauli zangu hotel mimi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya show, nikaenda zangu kwenye show vizuri kabisa, pasina kuhusisha chemical substance aina yoyote, ushanielewa vizuri, masuala ya alcohol na vitu kama hivyo, umeelewa?
Yeah.
Ile una behave kutokana kwamba mtoto yuko kwa bibi yake, anatakiwa afuatwe baadaye, na pia una kazi ya kufanya.
Yeah.
Siku hiyo bana nilikuwa nasumbuliwa kidogo na flu nini na kifua kimenibana. Kwa hiyo nilikuwa nalalamika tangu asubuhi na flu na kifua, flu na kifua. Kwa hiyo nilivyoingia mle backstage story kani hiyo hiyo, tunapiga zangu maji ya moto na nini. 5 minutes kabla sijapanda stejini, alitokea mtu ana kofia nyeusi, ana t-shirt nyeusi, ushanielewa vizuri. Akaniambia bana babu, asili dawa flu hii hapa. Akanigea kama chupa ndogo ya maji ya Kilimanjaro imefunguliwa, ndo kuna dawa ya flu humo ndani.
Yeah.
Mimi nikapiga sipu ile kitu. Ile kitu ili test kama bapa fulani, ushanielewa, lakini sikujua kama kwa ni bapa au nini, lakini napiga ile sipu moja tu nasikia bana Fid Q stejini, naitwa, ushanielewa.
Yeah.
Nimepanda pale stejini na akili yangu timamu kabisa.
Yeah.
Lakini ni kwa dakika 5 tu, baada ya hapo kilichofuatia ni usingizi. Kwa hiyo unaweza kuona ukapita sehemu katika blogs ukasema kama jamaa kapanda kalewa, sijapanda nimelewa, nimepanda na kusinzia. Umeelewa vizuri, kwa hiyo ni tofauti.
Yeah.
Sikujua kilichofanyika nini pale, nimerudi hoteli, Nimelala, nimeamka nilikuwa niko happy kama mtu kapiga bonge la show jana. Ushanielewa vizuri.
Yeah.
Nimeenda nimechukua mtoto kwa mama, nimeenda naye airport direct. Nimefika airport nimekutana na wasanii, nimetaniana nao kama kawaida. Oh, wazee sijui first day, wazee wa nini, wazee wa nini, unajua hizo utani wa siku zote.
Mm. Yeah.
Nikawa naona kama kuna watu wengine wanani ignore, lakini sikujali. Nikasema kama labda kwa sababu asubuhi ni watu wako busy wajibu ku check in na nini fresh.
Mm.
Tumeingia zetu airport ndani, nimekaa mtoto anapiga story vizuri poa. Nikapiga picha, mwanangu alikuwa yuko na kina Vanessa na watu wengine. Nikaipost Instagram ile picha. Umeelewa? Alafu kisha nikazima simu. Baada ya kuzima simu, departing time, tumekula flight tunatua Dar. Nimetua Dar, nawasha simu, simu inaniambia bana kuna message kibao Instagram.
Mm.
Naingia Instagram naona watu wananiandikia, da, kwa hiyo mshikaji wangu tunakukubali, unaamua saizi kuwa Amada nini unapiga tungi. Mwingine, da, kwa hiyo jamaa unapiga tungi brother. Oh bro umetuangusha sijui nini unalewa.
Mm.
Ah, kasema mimi nimelewa jana. Kivipi? Sasa niko na hizo business. Namuuliza hizo kwani jana ilikuwaje hizo? Ananiambia ah, hujui. Jana bwana umeharibu sijui hivi na hivi. Nikaona hizo ananizingua sababu hizo wanapenda kunitania, ushanielewa?
Mm.
Nikamuuliza Rich Mavoko. Mavoko kana akaniambia hivyo hivyo, nikamuuliza Yankila akaniambia hivyo hivyo. Ikabidi niondoke na gari moja, nikashinda hata kumpigia simu dereva wangu anifuate. Nikaondoka na gari ya airport. Nilikuwa niko na Rich Mavoko na nili wananihadithia vizuri kilichotokea jana ni nini. Kwa hiyo nafika nyumbani, hicho ni kitu ambacho kilinicost kidogo. Sikulala kama siku tatu hivi nne.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Nadhani hiyo ni moment ambayo ni mbaya ambayo nisingependa initokee.
Ni kama shabiki alikufanyia hiko kitu au ni
Mtu ana kofia nyeusi, t-shirt nyeusi, that's it. Sijui alikuwa ni shabiki, sijui alikuwa ni nani. Ninavyojua mimi ile backstage alikuwa anaruhusiwa kuja ni msanii na crew, mtu yote ambaye anahusiana na tour.
Ni crew.
Oh.
Yeah, kwa hiyo yeah, kwa hiyo ikanipa picha kwamba tulikuwa tuna kashfa kwamba huu muziki una uchawi ndani yake. Sasa hizi naona si tu uchawi bali na kuna umafia umeingia. Ni kitu ambacho kikweli kilini disappoint sana na kimenitia aibu.
Mm.
Lakini uzuri, unajua watu wanasema kwamba wema hauozi.
Yeah.
Si wote wamechukulia kama huyu jamaa alilewa, wengi wamechukulia kama huyu jamaa alikuwa amepania kupiga show kali, kafanya nini kafanya nini, lakini kilichotokea ni hicho.